Oh, mjana.
Oh, mzee baba.
Vipi?
Oi.
Mbona kama vile uko sawa?
Niko vizuri.
Mzee baba.
Bado mnaendelea na ile dili yetu ya manati?
Mwanangu, hii vitengo vipo tu.
Ah, sisi ndo kitengo. Ukisikia kitengo cha manati kijiji hiki ndo sisi.
Na ndio support yani sana.
Ani
Sawa, wewe unamsahau star wa manati wewe.
Imeshasahaulika yani.
Eh?
Mwana wewe sio star.
ni muda mrefu mwanangu, zile enzi zetu tunacheza tukiwa watoto.
Wewe vipi?
Unasikia.
Ah, ndio hivyo.
Mwanangu mimi ndo star wa manati.
Nisikilize basi.
Vipi sasa kijijini pamechemka siku hizi?
Kama kawa kama zamani.
Mwanangu.
Yaani mambo ni yale yale.
Sio. Yale ya kuna zile enzi zetu tunacheza.
Eh?
Oya, oya.
Eh!
Alafu nyie.
Yaani bana, umenikumbusha mbali.
Jamaa unajua jamaa, afu jamaa kuna siku niliwahi kutega mtego wangu akategua jamaa.
Ah, mwanangu unisingizia tu mwanangu.
Huyu si ndo zake huyu, najua.
Unajua mwanangu, sometimes hata na wewe alikuwa anategua tegua. Na wewe alikuwa anategua. Mimi nitegua mara moja tu. Mwanangu, nikufumua tu masiri.
Ah, sio kufumua masiri. Huu tunajuana mjeda wa muda mrefu.
Ni muda asili.
Wewe tulikuwa tunatembea wote.
Inakuwaje nisingiziwe mimi peke yangu wakati mimi nilipiga tu mara moja?
Wewe tunatembea muda wote ule tulikuwa tuko wote sawa, wewe unanisingiza nini?
Tulia.
Tukiwa tunaenda kuangalia wakina Sabina.
Kivichenchede.
Akina nani mwanangu?
Wakina Sabina.
Wakina Irene Oya.
Lakini bado nayafuatilia, kwa hiyo ndio maana sijaenda.
Ni sawa. Ila sisi ni marafiki zako, mbona utuambie mambo gani hayo? Inabidi tushirikishe.
Ndio tuambie.
Sisi ndo kitengo cha manati, tukuonyesha tunafanya nini sisi.
Najua wewe ni mtu wetu wewe.
Ni kuhusu yale mashamba ya baba.
Sisi ndo kitengo. Ah, mashamba.
Kwa hiyo kesi iko kwa mwenyekiti. Nadhania hivi karibu watatusikiliza mimi na baba mdogo Matoni.
Sasa sikiliza. Wakizingua, we tuambie.
Tutakuwepo mwanangu, tuambie tutakuwepo na sisi.
Sawa, nadhani mtakuwepo.
Si unajua wewe ni mtu wetu.
Kwa ache mimi niwaache.
Sisi utakuwepo, ole wao walete mbwembe waone. Taonyesha kwa sisi ndo wazee wa manati tena.
Unajua sisi tulipo. Ah, wewe mwanangu kitengo hiki kitengo.
Ah, wewe hatuwezi tukakufanyia hivyo.
Ndio hivyo.
Yaani sisi ndo tutakuonyesha kwa sisi ndo kitengo cha manati.
Kwa hofu sisi tupo watu wako sisi.
Yaani we kazana.
Acha haya yote yatokee ili familia yetu tuipe amani. Usijali baby, na mimi nakufuata.
Sasa mimi siku zote hizi mlikosa kitu cha kutufanyia sisi. Mkaona tu mimba. Mimba. Rehema, ulishindwaje kumlinda mdogo wako?
Sasa mimi mwenyewe nilijua. Na mimi mwenyewe nimemwona anaanza kutapika. Sikujua kama ana mjamzito. Nilipomuuliza kanambia. Ningefanyaje mimi?
Kwa hiyo baba mdogo amewaambiaje?
Sasa mtu mwenyewe ni kila siku anatutukana anatupigana. Sijui labda mwenyewe aliamua kufanya hivyo kwa sababu alivyoona kama anachukia.
Salama. Watu wawili wanaingia.
Nani huyo?
Ni watu wawili wa mdada mmoja anaitwa Rahima, mwingine simjui. Sasa mimi naenda.
Okay, sawa dogo.
Yetu na kuifanya idharaulike kwa watu wote. Kaka na dada tunaomba msamaha. Tunajua tumewaacha wakati sana. Hamtofurahia kusikia mambo haya ambayo naenda kuambia. Kaka yangu, tumeamua kujiua na kutoka duniani, maana tuliona hatuna jinsi. Kwa elimu kaka zangu na dada zangu nawapenda sana. Hatuna jinsi na wala hatuna kitu kingine cha kufanya.
La mgambo, la mgambo, la mgambo! Ukilisikia ujue kuna jambo. Kesho saa
Saa 4 mwanangu.
Saa 4 kwa mwenyekiti kuna kikao. La mgambo, la mgambo! Ukilisikia ujue kuna jambo. Mwenyekiti kasema kesho saa ngapi?
Saa 4, saa 4 mwanangu.
Saa 4 za asubuhi kuna kikao. Hapataki mtu wa kukosekana, sote tunahitajika. La mgambo! La mgambo, la mgambo! La mgambo, la mgambo, la mgambo! Ukilisikia ujue kuna jambo. Mwenyekiti kasema kesho saa 4 za asubuhi kuna kikao. Na ni amri, na ni amri. Ndo la mgambo linavyosema. Kwenye kikao kila mwanakijiji hapa kijijini. La mgambo, la mgambo.
Na nyumba nayo inataka kubomoka, mwaka huu mvua itaniuia ndani. Mabati nayo hayapatikani, yameadimika. Mwaka huu mvua itatuuia humu ndani.
Mzee. Mambo ni aje mzee?
Salama ndugu.
Naona hapo natengeneza nyumba.
Natengeneza nyumba mwanangu, nyumba ina.
Aise, nimekosa pa kwenda, nilikuwa nimekuja tu tuwe tunapiga story.
Karibu.
Kuja hapa tu tunapiga tu story tu.
Karibu. Karibu, haina shida.
Sawa sawa mzee wangu.
Ila nyumba imebomoka. Unaona jinsi majani yameisha.
Shuka chini tuwe tunapiga story, kazi nitakusaidia kuna nini kujenga nyumba. Tupige story tu mzee wangu hapa. Tupige story hapa. Maisha yanaendelea baadaye.
Karibu.
Sasa mzee, nimesikia kuna vijana ambao wametoka mjini. Nilikuwa nimekuja tu kuwasalimia, nimewakuta.
Vijana wameenda sehemu.
Wameenda sehemu. Hapa na mimi ndio maana napenda wazee wa zamani wanakuwaga na tusoi tutamu.
Oa! Mzee. Mzee. Hebu kaa chini kudade. Kaa chini. Kaa chini faster. Wow, jamani jeuri. Kaa chini mzee, wewe usikii. Wachangamka basi. Kaa chini ukisikii wewe.
We.
Kaa chini hapo. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi mzee? Si ndo watoto wenyewe. March. Oh, fresh. Oa. Watoto wadogo hawa. Kudadeki, hatucheze na inye za watu. Ongea.
Mzee, unaweza ukatupatia zile hati?
Fanya faster wewe.
Ziko wapi mzee? Ziko wapi mzee?
Hati sina.
Anaita jeuri hapo.
Boss, tufanyaje?
Mzee, unatupa au tupi?
Kiongozi, tufanyaje?
Atatupa tu akitaka.
Mimi machi, nakwambia. Mimi na mzee nakuua leo.
Sina, zilipotea. Karatasi zilipotea.
Unasemaje wewe?
Mzee? Nyosha miguu kwanza, nyosha miguu, nyosha, nyosha.
Nyosha faster.
Lala kwanza hivi, lala kwanza, lala. Tuambie sasa vizuri.
Bado sana picha sana. Wewe ni mwinue, atuambie vizuri karatasi ziko wapi?
Karatasi hazipo.
Poa. Unajua cha kufanya?
Tunaua.
Basi kazi yenu.
Nyanyuka.
Simama mzee, fanya mbio mzee, simama.
Chelewesha wewe chukua.
Malizeni kazi haraka.
Baba! Baba! Kaka, baba amekufa.
No! Mzee!
Baba! Baba!
No!
Baba!
Hapana!
Baba!
Hapana, tafadhali amka!
Tutabaki na nani baba?
No!
Baba, tutabaki na nani?
Mzee! Baba ameondoka mapema.
Kaka!
Mzee, bado tunakuhitaji, rudi.
Kaka!
Na tusaidie mzee. Rudi.
Kaka, mjojue kaka. Baba! Baba!
Baba.
Baba!
Baba.
Tutabaki na nani? Baba, basi karatasi ziko wapi? Baba, karatasi ziko wapi baba?
Mukichaichai.
Chini ya mti bora ni waja mwingi hatu.
Baba! Mbona atatusaidia jamani?
Baba, usife basi.
Mukichaichai.
Usife. Kaka. Baba nakuomba. Baba. Baba. Baba kina nani sisi? Baba, karatasi ziko wapi basi baba? Wapi baba? Hatujui baba, waja ni mni. Hatujaona.
Mukichaichai.
Baba, basi usife.
Sawa.
Baba, basi usife. Kaka. Kaka. Kaka, baba.
No!
Baba! Kaka. Baba! Baba, nasema jina. Baba! Baba, Za siku.
Salama.
Ulikuwa unalala?
Tatizo lako?
Unauliza tatizo langu, unajua mimi nakupenda. Mimi nakupenda.
Wewe. Usikii?
Nisikie nini wakati mimi nakupenda?
Mimi mara ngapi nishakwambia kwamba mimi sikutaki? Mimi nishakwambia kwamba ni mtu mwingine ambaye nampenda na wewe unamjua. Ila nashangaa mtu mzima kama wewe unashindwa kunielewa.
Yaani mimi nikifika hapa unaanza kuongelea mapenzi ya mwingine na wakati mimi nakupenda. Kwa nini?
Mimi nishakwambia. Inatakiwa uelewe kile ambacho nilichokwambia.
Unajua mimi mwenzako nakupenda, usinifanyie hivyo, nakupenda mimi. Yaani wewe nakupenda jamani.
Sikia, sikia nikwambie.
Nakupenda mwenzako, nakupenda.
Sikia nikwambie. Kwanza tulia, tulia nikwambie. Mimi nishakwambia kwamba na mtu mwingine nampenda. Kwa hiyo mimi naomba uniache kabisa.
Kwani mimi siwezi kuwa na nafasi moja ya kukatia moyo wako? Mimi nakupenda,
Mimi nafasi yangu ina, yani roho yangu ina nafasi moja. Na hiyo nafasi nimpatia Rehema. Kwa hiyo naomba
Mimi nakwambia kila kitu. Ujue mimi nakupenda, usinifanyie hivyo.
Hamna. Hata ulie hata ufanye nini, mimi nishasema. Mimi na wewe haiwezekani.
Mimi nataka tufunge ndoa mimi na wewe. Chochote kile unachotaka. Yaani chochote.
Mimi na wewe tufunge ndoa.
Yaani nipo tayari
Mimi nafunga ndoa na Rehema, sio wewe hapa. Niache bwana. Mimi nishakwambia sikupendi, sikupendi. Na kaa ukijua kwamba sikupendi. Sikupendi na sikutaki.
Kwa sababu gani sasa mimi nitaki? Kwani mimi na kasoro gani? Nishakwambia mara nyingi. Kwani mimi na kasoro gani?
Kasoro yako kama huna kasoro, kama una kasoro utajijua. Ila mimi nishakwambia sikupendi.
Mimi nakupenda, mimi nakupenda, usinifanyie hivyo. Mimi nakupenda, usinifanyie hivyo.
Mimi niache basi. Mimi nishakwambia sikupendi. Toka nenda kwenu, nenda kwenu.
Nende hapo wakati mimi nimekufuata wewe.
Nenda kwenu huko. Mimi nishakwambia mara ngapi nakwambia usikii. Kwenda. Huyu naitwa nani?
Kijiji oye! Vijana mpo? Mpo? Oye! Oye! Sasa jamani, swala ambalo limenileta hapa katika siku ya leo na kunifanya mimi niandae mkutano huu. Swala la kwanza, wanakijiji, wizi umezidi katika kijiji chetu. Ndio. Si kila siku napata ripoti ofisini kwangu kwamba nimekuta shambani mahindi yote wamepeleka. Ripoti zinakuwa nyingi. Jamani vijana, ajira zipo humo kijijini. Wizi sio ajira. Sawa jamani? Ndio. Sawa? Ndio. Swala la pili, vijana kila siku wanafika ofisini kwangu wanasema kwamba uchawi umezidi. Wazee, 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 kwa nini mnakaa mnarogana rogana katika kijiji changu? Sasa nasema hivi, kuanza leo atakayoshikwa kwamba anaroga muangaji, sheria ya Musa. Hapa kuna kesi, tena kesi mbaya. Kesi gani? Sawa jamani, hapa kuna kesi ya mzee Matonya na watoto wa marehemu mzee Maganga.
Ndiyo mwenyekiti.
Juzi ndo saa 12 hiyo kesi ilinifikia, na leo ndio siku ya kuiamua. Kijiji oye! Kijiji oye! Kijiji oye! Wana kijiji mpo? Mimi kama mimi mwenyekiti naweza nikasema kwamba watoto wa marehemu mzee Maganga au ni watoto wakosa adabu. Kwa sababu gani? Mtoto kama mtoto hawezi akamstaki baba yake mkubwa. Kijiji oye! Kwa hiyo kabla ya vyote mimi naomba ushahidi upande wote kwa watoto wa marehemu mzee Maganga na kwa mzee Matonya. Kijiji oye! Atakayoshindwa nafanyeje? Anachomwa hapa hapa. Karibuni. Okoeni muda, okoeni muda.
Haki. Hamna shida.
Wana kijiji oye!
Oye!
Wana kijiji oye!
Oye!
Vijana mpo?
Tupo.
Mimi ndiye mzee mnaosikia kwamba nimeshtakiwa, mzee Matonya ambaye ni mkuu wake na mzee Maganga. Kwa hiyo haki.
Asante sana. Kijiji oye! Oye! Kijiji oye! Oye! Naomba Msomaji hayupo katika siku ya leo, nitasoma peke yangu. Kijiji oye! Kijiji oye! Wana kijiji mpo? Naomba msikilize sasa maandishi aliyoandika marehemu Mzee nani? Mzee Maganga. Mimi kama mimi Mzee Maganga bin Ramazani bin Salmu, mchukuu wa Hamisi Mluliki, ninaandika kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Ndugu mheshimiwa mwenyekiti, mimi kama mimi kuhusiana na mali zangu zote, siku nikifa, atakaye kuwa mrisi si mwingine bali ni ndugu yangu Matonya bin Salmu. Kijiji oye! Kijiji oye! Kijiji oye!
Mwenyekiti, hapana. Wana kijiji, kwa nini tunazidi kukaa tukiangalia mambo ya uongo yanavyoendelea?
Tu kwamba nimenogewa hivi na hivi. Hayo ndo maamuzi na ndo maandishi ya nani? Ya marehemu.